Tuko katika masiku ya mwisho mwisho kabisa, baada ya kuwa tumezungumza katika Ijumaa zote zilizopita kuhusiana na utukufu wa mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja, na Ijumaa iliyopita tulijikita sana katika kuzungumzia tukio la Mubahala. Tunalimalizia tukio hili la Mubahala, kisha tuweze kugusa tukio jingine kubwa la kihistoria, tukio la kiuongozi, tukio la wilaya, tukio la kutupeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu, nalo si jingine ni tukio la kuteremshwa kwa Suratul Insan, Suratu Ad-Dahr, ambayo imeteremshwa katika masiku kama haya. Matukio yote hayo ukiyachukua na ukayasoma vizuri, tukio la Mubahala ambalo bado tunaishi katika chemchemu zake na katika furaha yake, tulielezea tukio la Mubahala kuwa ni tukio la kushinda yote yaliyokuwa mabaya, ni kushinda dhulma, ni kushinda ujeuri, ni kushinda kibri, ni kushinda ubaguzi, ni kushinda vyote vilivyokuwa vichafu. Na ushindi unayotakiwa kuwepo ni ushindi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tulitoa shahidi wa maneno mengi ya Mwenyezi Mungu ya kuwa jaa al-haqu wa zahqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, kuwa ushindi unapopatikana basi batili inakimbia. Kwa hiyo tukio la Mubahala na maapizano yale na namna walivyoendesha maapizano yale ambayo hayakuwa ni yasiri hata kidogo, ni maapizano ya wazi baina ya Bwana Mtume anayesema kuwa Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemuumba kama alivyomuumba Nabiullahi Adam alayhi salam, na baada ya kuumba kwao Mwenyezi Mungu akasema kun fayakun, kuwa hivi na akawa hivyo. Kwa hiyo hakuna tofauti baina ya uumbwaji wa Nabiullahi Adam, baba yetu Adam, na uumbwaji wa Nabiullahi Isa ibn Maryam alayhi salam. Kwa hiyo mabishano yale yalipokuwa katika muundo wa aina hiyo, Bwana Mtume akieleza hivi na wale manaswara kutoka Yemen wakielezea kuwa Isa ni ima ni Mungu, na kama sio Mungu kwa uchache basi awe ni mtoto wa Mungu, kwa sababu kuumbwa kwake hakuwa na baba na ujauzito wa mama vile vile haujaonekana, na maisha namna walivyoishi. Kwa hiyo namna alivyopatikana ni muujiza mkubwa. Kwa hiyo yeye atakuwa ima ni Mungu, na kama si Mungu basi kwa uchache atakuwa ni mwana wa Mungu. Na fikira hii zilikuja kukolea hata baada ya kuwa Nabiullahi Isa ameshakuwa na kuwa anafanya miujiza ya kuwaponya watu, ya kuwafufua watu, watu waliokuwa vipofu wanaona, waliokuwa ni viwete wanatembea, kila mmoja wa aina tofauti tofauti walivyokuwa wakienda kwa Nabiullahi Isa ibn Maryam walikuwa wanapata matibabu yao kwa namna wanavyoumwa. Kwa hiyo fikra hii ya kuwa huyu ni Mungu au mtoto wa Mungu ikawa ni kubwa. Kwa hiyo walipokwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakawa wanabishana katika hili, baada ya kuwa hoja zingine zote walizozitoa na kumuuliza Bwana Mtume walijibiwa. Kwa hiyo hii moja ikaleta utata. Mwisho wa yote wakakubaliana kuwa basi tukamweleze Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoe maamuzi. Nyinyi si mnamwamini Mungu na sisi tunamwamini Mungu, basi twendeni katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mahakama ya Mwenyezi Mungu siku zote Huwa haikwepeshi wala haina upendeleo hata kidogo. Kwa hiyo ikapangwa siku maalumu na ikatangazwa, watu wote wa mji ule wakawa wana taarifa, na pembezoni mwa mji ule vile vile wakawa na taarifa juu ya mapizano hayo. Kwa hiyo shughuli ikafanyika uwanjani hadharani, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, siku ile ilipowadia, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa amejiandaa yeye pamoja na watu wachache katika nyumba yake, watukufu kabisa, ambaye alimchukua ndugu yake Ali ibn Abi Talib, ambayo sote tunaelewa Ali ibn Abi Talib namna alivyokuwa bega kwa bega na Bwana Mtume toka utotoni mwake mpaka kufariki kwake. Kwa hiyo alikuwa na Bwana Mtume. Kwa hiyo Bwana Mtume akamchukua Ali ibn Abi Talib, akamchukua vile vile binti yake Fatima Zahra, na sote tunaelewa heshima na utukufu wa Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Mapenzi yake Bwana Mtume kwa binti yake na namna Bwana Mtume alivyokuwa akimpenda, na akawa Fatima ni pande laini la baba yake. Kwa hiyo anavyoumia Fatima ndivyo anavyoumia Bwana Mtume, na anavyofurahi Bwana Mtume ndivyo anavyofurahi Fatima Zahra, kiasi ambacho Bwana Mtume alikuwa akipata hamu na kumbukumbu ya kuinusa au kuiona pepo ya Mwenyezi Mungu ambayo aliyoonyeshwa katika safari yake ya Miiraji. Anamuita Fatima Zahra au anaenda kwa binti yake Fatima Zahra alayha salam, akimuona Fatima akikaa na binti yake Fatima, anaona ni kama yuko katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini isiwe hivyo? Fatima Zahra mwenyewe ni pepo. Fatima Zahra ni zaidi ya pepo. Yeye ndiyo Kauthar, ambayo ndiyo mto na ndiyo kiini kitamu na kizuri katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo zawadi kubwa aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zawadi yenyewe ni kupewa binti Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Sasa yale mahusiano baina ya Bwana Mtume na binti yake Fatima Zahra ambayo ni Sayyidatun Nisa'il Alamin, ni jina kubwa sana, ni mubaraka ambayo Mwenyezi Mungu anasema wajaalani mubaraka aina ma kuntu wa auswani bisalati wazakat ma dumtu hayya, kuwa Fatima Zahra yuko katika kiwango cha aina hii, ni mubaraka. Na tumepata tafsiri za mubaraka katika mawaidha mbalimbali kuhusiana na Fatima Zahra. Maana yake ni neema isiyokatika, ni furaha isiyokatika. Ndio inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Vyote vitakatika, vizazi vyote vitakatika, neema zote zitakatika, lakini neema ya Kauthar, neema ya pepo, neema ya Fatima Zahra, neema hii haitokatika. Ndio maana heshima ya Fatima Zahra akhera ni kubwa zaidi kuliko heshima ambayo tunamuonyeshea Fatima Zahra binti wa Bwana Mtume katika ulimwengu huu. Ile faida ya Fatima Zahra tutaiona zaidi akhera. Ndio maana Fatima Zahra si wa kuchezewa, jina lake tu ni heshima. Ndio maana ikawa hata ukimuita mtoto wako Fatima Zahra, mtoto yule unatakiwa muonyeshe adabu, usimtukane, usimkejeli, usimpige, usimfanyie mambo mengi mabaya. Ukimuita Fatima kwa heshima Ya jina hili ambalo ndio jina aliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kisha Bwana Mtume akamchukua mjukuu wake mwingine ambayo ni Hasani na mjukuu wake mwingine Al-Husaini. Ni kisa ambacho kila mmoja wetu anakifahamu. Wawili hawa ni sayyida shababi ahli aljanna, viongozi wa peponi, pepo maisha yake ya milele, viongozi watakayetuongoza kule. Ni uongozi wa hali ya juu sana, ni uongozi mkubwa, sio uongozi kama huu wa hapa duniani ambaye tunatukanana na uongozi huu, ambaye tunalumbana na tunatengana kwa ajili ya uongozi huu ambao ni wa muda mfupi sana na hauna matunda ya aina yoyote zaidi tu ya mtu kuitwa ni kiongozi, lakini hauna faida yoyote. Lakini umma unazozana kuhusiana na uongozi wa aina hiyo. Umma haukai pamoja kwa sababu ya madaraka, kwa sababu ya uongozi, vitu ambavyo wakati mwingine havina hata faida wala hatuvitendei haki ambayo inatakiwa kuitendea au kuutendea uongozi huo. Lakini ndiyo malumbano na ndiyo mfarakano na ndiyo matusi. Ule undugu, innamal mu'minuna ikhwa, undugu huu wote umeshatoweka kwa ajili ya mamlaka, kama ambavyo yalivyotokea baada ya kifo cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ikaundwa Saqifa, na baada ya hapo yakaendelea matukio mbalimbali ya kuwaua na kuwaingiza jela na kuwatesa na kuwafukuza Ahlu Baiti Rasulillah pamoja na wafuasi wao. Tunaona wote wale mambo yao yote yalikatika na yaliishia huko, na wala hawako tena katika utajo, kwa sababu ni uongozi wenye kupita, ni uongozi wa maslahi, ni uongozi wa muda mfupi. Sasa Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu wanakueleza Al-Hasan wal-Hussein sayyidai shababi ahli aljanna. Hao ndio viongozi, sisi wengine wote ni bandia. Hao ndio viongozi, wawe wametawala au hawajatawala. Na kiongozi wa Mwenyezi Mungu, kiongozi wa Ahlul Bait Rasulillah, sio lazima akae katika kiti cha uongozi, sio lazima watu wamtambue. Ndio hapo Bwana Mtume akasema Al-Hasan wal-Hussein imaman qama au qada. Hasani na Husaini ni viongozi wawili, wawe wametawala mkatambua utawala wao, au wawe wamekaa kwa maana hamjatambua utawala wao, wao watabaki ni viongozi tu, kwa sababu uongozi wao ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio lazima watu wawakubali, lakini watabaki ni viongozi, na mtajua kuwa hawa ni viongozi siku mwanadamu roho yake inachukuliwa, anaingia katika kaburi, anaulizwa maswali na malaika, na anaenda kusimama siku ya Kiyama katika mizan, ndiye atajua kuwa hawa ndio walikuwa ni viongozi kweli. Kwa hiyo hao ni viongozi, na kweli tunaona katika utawala wao Imamu al-Hasan al-Mujtaba namna alivyonyongeshwa na Muawiya, namna alivyoonewa na Muawiya, lakini akapita. Kisha kaja al-Imam al-Hussein alayhi salam. Matukio yote ya Karbala sote tunayafahamu, namna alivyonyanyaswa yeye pamoja na familia yake na watoto wake na wengine wote, lakini pamoja na hayo amebaki al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi, jina lake bado liko ni Khalid, ni mwenye kutajwa na watu wanaenda kujifunza kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, kwa sababu kwa Imam Hussein mapinduzi yake yako ya aina mbili: wale ambao walipambana naye wakamwaga damu zao pale Karbala, wakaweka ushahidi kwa damu zao, wakamnusuru kwa damu zao, hao ikamalizika vile na wakaandikwa katika historia mpaka siku ya Kiyama. Na hali kadhalika fungu la watu wa aina mbili, Au fungu la watu wa pili ni wale ambao baada ya mauaji hayo wao wakaendelea kubeba jukumu la al-Imam al-Hussein alayhi salam kwa jihadi yao, kwa maneno yao, kwa roho zao, kwa misimamo yao, wakawa wameitikia wito wa al-Imam al-Hussein, hal min nasirin yansuruna, wao wakaitikia labbaika ya Aba Abdullah al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hawa wote wanabaki katika historia kwa sababu hawa wanayemnusuru wataendelea mpaka kiyama, na wale waliomnusuru Karbala na njiani kote na baada ya kuuliwa wakaongozana na Bibi Zainab wakamnusuru Aba Abdullah al-Hussein katika zama zile, wamebaki katika historia, kwa sababu wote hawa, sisi na wale waliomalizwa kwa wakati ule, wanaendelea kubaki katika historia mpaka siku ya Kiyama. Ndio hawa Al-Hasan wal-Hussein imaman qama au qaada. Huu ndio msafara aliotoka nao Bwana Mtume katika tukio la maapizano. Asubuhi ile baada ya Manaswara wana jirani, ambalo lilikuwa ni kundi kubwa kama nilivyosema katika Ijumaa iliyopita, kundi la wataalamu 60, walikuwa sio chini ya 40 na sio zaidi ya 60, lakini wengi wanasema idadi yao ni 60. Na 60 hii ni wataalamu wasomi wa aina tofauti tofauti, wataalamu wa kivita vile vile, ni wataalamu katika kila nyanja, kwa sababu Yemen ilikuwa ni taifa kubwa, lina nguvu, lina jeshi, lina mali, lina uchumi, lina kila aina ya kitu. Kwa hiyo hawataki kuona Maka inatajwa, Al-Kaaba inatajwa, kama ambavyo kabla yake walipeleka jeshi la alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadhlil wa arsala alaihim tayran ababil, mpaka mwisho. Ndio huko huko kutoka Yemen, na hawa ndio walikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo msafara ulikuwa ni mkubwa, wataalamu 60 wenye ujuzi wa aina tofauti tofauti, wenye kuelewa mambo yanavyokwenda, na wataalamu wa kiganga vile vile walikuwepo. Kwa hiyo walijichagua watu ambao wana ujuzi wa aina zote. Walipotoka wakamtuma mmoja wao ambaye ni mtaalamu kabisa wa kuweza kuangalia anga, kuangalia upepo, kuangalia mazingira, kuangalia nyota, kila kitu. Yeye ndiye akaangalie huyu Muhammad ambaye tumebishana naye kwa siku kadhaa kuhusiana na Nabiullahi Isa, na leo ndio tunaenda kumshtakia Mwenyezi Mungu, yukoje, ametoka na akina nani katika maapizano haya. Na maapizano haya kama tulivyosema, sio mtu anapata laana za Mwenyezi Mungu na huku anaendelea kuishi, la, ni maangamizi, ni kuangamia. Ndio maana tukasema mubahala ni kuangamiza aina zote za ubaya, aina zote za dhulma, aina zote za ukandamizaji, aina zote za batil, kwa sababu ni jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Kwa hiyo msimamo huu walipoenda kuchungulia na wakaona namna alivyotoka Bwana Mtume na familia yake hii chache ambayo ndiyo wapenzi wake na ndiyo maisha ya Bwana Mtume yako pale, na ndiyo utume au heshima ya risala inaendelea kupitia Fatima Zahra pamoja na Ali katika wilaya pamoja na Hasan wal Hussein. Wakaona ikiwa huyu Muhammad anazungumza, utume au ujumbe wake unaendelea kupitia hawa watu, kisha anatoka nao kwa ajili ya maangamizi haya. Kama ni muongo, asingeweza kutoka na watu hawa, angeweza kubeba watu wengine ambayo hata wakiangamia ujumbe wake utaendelea.
Kwa sababu ni wasomi na wanaelewa ujumbe wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akarudi na kwenda kuwaambia namna nilivyomuona huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pamoja na watu waliotoka nao, kama tukijaribu kuwapizana kwa kubishania swala hili, mfahamu unaswara hautobaki tena katika mgongo wa ardhi. Nimehisi kama milima iliyoko pembezoni hapa inatingishika kwa namna inavyowaona utukufu wa hawa watu na nuru zinazotoka katika nyuso zao. Kweli baada ya hali ile wakaogopa kuendelea na mapizano hayo, kwa hiyo wakashindwa na wakaenda kukubaliana katika kutoa kodi na maisha mengine, na wengineo wengi wataalamu katika wale waliingia katika dini ya Bwana Mtume, dini ya Kiislamu sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ni tukio ambalo bado tunaishi nalo, ni tukio la ushindi, na zaidi ya hapo ni tukio la umoja, kwa sababu Mtume aliwakaribisha wale na walizungumza na wakawa huru kuzungumza mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni tukio ambalo linatufunza namna ya kuishi, ni tukio linalofunza namna jamii inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo tukio la mubahala linabeba mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Sio tukio la akida peke yake upande mmoja, ni tukio la akida, ni tukio la kihistoria, ni tukio la kifikihi vile vile, na ni tukio la kijamii, na ni tukio la kisiasa. Mfumo wako mzima wa maisha unaingizwa katika tukio la mubahala. Kwa hiyo tunaposherehekea mubahala, sio tu tunazungumza historia iliyopita, bali tunazungumza historia iliyopita lakini inatembea, iko pamoja na wewe na inaendelea mpaka siku ya Kiyama tutakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni tukio hili na tumelizungumza kwa urefu sana. Kisha tuko na tukio jingine la kuteremshwa Suratu Dahar. Hal ata ala al-insan hinum min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ambayo bado ni heshima kubwa vile vile kwa watukufu hawa, familia ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Inaitwa sura ya binadamu, sura ya watu, suratul insan. Ubinadamu wako na uendeshaje? Hapa inazungumzia ubinadamu, utu wako wewe, heshima yako wewe, ile aliyoisema Bwana Mtume, walaqad karramna bani Adam. Ile heshima yako binadamu unaibeba vipi katika tukio hili, katika maisha yako ya hapa duniani? Na ubinadamu ndio umetangulia, kisha misingi ya dini ikaja. Ubinadamu wako uko vipi na ubinadamu wako? Na ndivyo alivyotuumba Mwenyezi Mungu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum. Mungu amewaumbeni wote hivi, kisha akawajalieni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, lugha zenu zikatofautiana, si kwa ajili ya kujifaharisha kwa ukabila yako, si kwa ajili ya kujifaharisha kwa utaifa wako, si kwa ajili ya kujifaharisha kwa mali na cheo chako, ni kwa ajili tu ya kuonyesha utu na heshima. Inna akramakum inda Allah atqakum. Hapo ndiko kwenye heshima. Utukufu wa kabila lako ni katika uchamungu wako. Utukufu wa mali zako na cheo chako ni katika uchamungu wako, ni katika unyenyekevu wako, ni katika ubinadamu wako. Haya ndiyo maisha ambayo tunatakiwa tuishi nayo. Kwa hiyo tunaposherehekea tukio hili la kuteremshwa Suratu Dahar, Sura hii ya milele kabisa kwa mwanadamu, sura ya Ahlul Bait Rasulillah, ambayo ndiyo maisha yetu ya hapa duniani na maisha yetu ya kaburini na Ahlul Bait Rasulillah, na maisha yetu ya kufufuliwa, na maisha yetu ya kusimama katika mizani, na maisha yetu ya peponi insha Allah. Tuko pamoja na watukufu hawa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Vipi tunawaenzi watukufu hawa katika maisha yetu ya kila siku, katika muamala wetu, katika mahusiano yetu? Vipi tunawaenzi katika dini yetu? Tunawabeba vipi? Unambebaje Bwana Mtume? Unambebaje Ali bin Abi Talib? Unambebaje Fatima Zahra? Unambebaje Hasan wal Hussein? Unambebaje imamu wa zama zako Al-Hujjatul Muntadhar ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Moyo wako umekunjuka vipi? Umechanua vipi kwa watukufu hawa? Mapenzi yako kwa wao yakoje? Unajipima au ili mradi tunaishi tu? Imamu anapotajwa unafahamu heshima na utukufu wa imamu? Au wengine hata hatuwajui hata majina yao? Na tunasisitiza ni aibu kwa mshia ukawa hata majina ya maimamu wako huyajui, kisha unategemea isomwe talakini ukiwa katika mwanaandani ukumbushwe. Utakumbushwa nini na wewe ulikuwa huwajui? Unakumbushwa kitu ambacho unakijua. Ni vitu vidogo vidogo sana. Wajueni Ahlul Bait Rasulillah kwa majina muwataje, wajueni kwa sera zao, historia yao japokuwa kwa ufupi, kama ambavyo leo hii kila mshia anaweza kumwelezea Imam Hussein alayhi salam kwa kuuliwa kwake Karbala. Kila mshia anaweza akazungumza kuhusiana na Ghadir Khum, kutawalishwa kwa Ali bin Abi Talib. Mjue Imamu al-Jawadi kwa ufupi, mjue Imamu al-Kadhim kwa ufupi, mjue Imamu Ridha kwa ufupi, mjue Imamu al-Hadi kwa ufupi, na wafundisheni watoto wenu katika haya. Haya ndiyo maisha ya mfuasi wa Ahlul Bait Rasulillah. Hawa wanapoingia katika moyo wako wanasaidia sana kusafisha moyo wako, moyo wako kuwa laini, moyo wako kuwa safi, uchamungu wako uonekane katika matendo yako, athari zionekane. Kwa kuwa jua hawa na kutokuwa jua hawa, inakuwa ni vigumu sana kulainisha mioyo yetu. Ndio maana unaona wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kuwa tunaisoma vizuri Ghadir, tunaisoma vizuri Mubahala, lakini tunayo sumu mbaya ya uongozi na utawala kwa wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, ambayo tunao mfano mzuri kwa watukufu hawa Ahlul Bait. Sisi hatukutakiwa kabisa kulumbana kuhusiana na uongozi, kwa sababu silsila ya uongozi wetu mpaka inafika kwa maraje, mpaka kwa manaibu wao, mpaka kwa wawakilishi wa maraje, namna inavyokwenda. Lau tungefahamu mnyororo huu na tukaishi maisha haya vizuri kwa vitendo na kwa maneno, umma wa Kishia, umma wa wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah ungeishi katika pepo ya hapa duniani kabla ya pepo ya akhera. Lakini Ghadiri la, Ahlul Bait Rasulillah hatuwajui, imekuwa ni midomo tu ndiyo inayowataja, lakini katika nyoyo zetu la. Ndio maana unaona hata kwa mashia, kama ambavyo siku zote tunazungumza, mashia wangapi ambao wanakimbia hata ziara ya kuwasalimia Ahlul Bait Rasulillah, na akiona na akimsikia anayesoma ziara anaenda polepole, ndio kama vile anamchelewesha zaidi. Mtu yuko tayari kutoka anaenda kukaa nje, lakini ile asalamu alaika ya Rasulullah, salamu alaika ya Amira almu'minina, hana habari nayo. Yuko tayari kwenda kukaa nje na kuanza kupiga zogo na mdomo nje, lakini salamu ya kumsalimia Bwana Mtume Kumsalimia Imamul Hujja katika siku ya Aljumaa, ziara ile Mashia tunaikimbia. Unategemea unafuu utoke wapi? Malalamiko na lawama na tuhuma na masikitiko na huzuni ambazo zimetawala zitaondoshwa na nani? Nani wa kuziondosha zaidi ya hawa maasumin? Ikiwa tunalia hali mbaya, ikiwa tunalia uchumi, ikiwa tunalia matatizo chungu mzima, na kweli yametuandama, yataondoshwa na nani? Ikiwa salamu tu kumsalimia Bwana Mtume hutaki, utamsalimia nani? Imamu wako ambao unatakiwa utoe bai'a kila siku unapoamka, utoe mkono wa utiifu kwa Al-Hujja, hatufanyi. Ijumaa ambaye siku maalumu kwake yeye vile vile, nao unaikimbia. Unategemea nani akusaidie atoe matatizo yako? Nani? Binadamu mwenzako ambaye na yeye amekumbwa na matatizo zaidi yako wewe? Yeye mwenyewe aliyoyabeba ni mzigo, anashindwa hata kuutua, kisha unategemea yeye atakusaidia? Hatuna zaidi ya Ahlul Bait Rasulillah. Ndio
Muhammad salawat.
sasa minasaba hii inapotokea ni minasaba, ndio maana maimamu wetu wanatuambia atajilisuna watatahaddathun, mnakaa na mnazungumza kwenye majalisi. Rahimallahu man ahya amrana, dua za imamu zinapitia hapa, lakini mashia hawaji kwenye majalisi. Wazito, yuko tayari kwenda kwenye mpira, yuko tayari kukaa, yuko tayari hata akija hapa kakaa nje na majlisi inaendelea, lakini nenda kwenye majlisi hataki. Kisha analia anasema njaa, kisha analia anasema korona, kisha analia anasema hatuelewani. Mtaelewana wapi ikiwa hamjaelewana kwa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa ali, ikiwa hamjaenda kukusanywa na husnu hii na ngome hii ya Ahlul Bait Rasulillah, mkakaa katika majalisi kwa pamoja mkawataja. Imamu anasema rahimallahu man ahya amrana. Hii rahma, huruma ya maimamu, wewe hutaki kuifuata. Nani atakaye kuonea huruma barabarani? Ukaonewe huruma stendi? Ukaonewe huruma sokoni na mfanyabiashara? Ukahurumiwa na mtu ambaye anapita wala hakujui? Imamu anayekujua hajakuhurumia, nani ambaye atakuhurumia ambaye hakujui? Tunapoteza fursa. Kama ambavyo tunazipoteza duniani, ndivyo tutakavyozipoteza akhera. Mwenyezi Mungu atuepushe na kupotea kwa fursa hizi siku ya Kiyama. Lakini tunaziachia majalis. Siku tumeadhimisha Ghadiri hakuna, pamoja na msisitizo wote. Na majalisi zingine waumini hamna tena, zinaachwa hata zinapita siku ili tuweke siku ambayo watu hawaendi makazini, hakuna. Na sasa tunaingia Muharram, subhanallah. Kwa Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, imamu ambaye tunasema kama alivyosema al-Imam al-Hasan, la yaumika yaumika ya Aba Abdillah, hakuna siku kama siku yako wewe Aba Abdillah, hakuna. Masahaba wake wakasema hubbul Husaini qad ajannani, mapenzi ya kumpenda Husaini amenifanya nimekuwa mwenda wazimu. Yani namna anavyokimbia na kujitolea kwa ajili ya Imamu Husaini, amekuwa mwenda wazimu. Sahaba mwema, mcha Mungu, anaswali, hapitu na sala ya alfajiri, hapitu na usomaji wa Qur'ani, hapitu na kumsalia Bwana Mtume, lakini anasema hiki kitendo kimenifanya nimekuwa mwenda wazimu. Sisi ambayo swala za asubuhi zimetupita, Qur'ani hapa sasa hivi tukiulizana tumesoma lini, mwingine akijitahidi sana ni mwezi wa Ramadhani iliyopita, wengine hata hawajaigusa Qur'an, ambayo muumini kama anavyosema mmoja katika Ahlul Bait Rasulillah, muumini wa kweli na mfuasi wa Ahlul Bait wa kweli ni yule ambaye kwa uchache anasoma aya 50 kwa siku. Aya 50 kwa siku anasoma. Nani amefungua Qur'ani leo asubuhi akasoma? Ili tuone ndugu zangu Mashia namna tulivyokuwa mbali. Sasa haya tunayohimizana namna hii, turudi Sisi tunao ulinzi wa kutosha, sisi tunao matumaini ya kutosha, tunayo faraja ya kutosha, tunayo pepo iko mikononi mwetu kwa maasumina wetu salawatullahi wasalamu alaihim ajma'in. Hatuna shida hata kidogo katika nyanja zote za maisha yetu, hatuna kama tutawakumbatia hawa watu. Shida zote kwa sababu tumewaacha. Ndio hapo waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, anaenda kinyume na utajo wetu, utajo wa Mwenyezi Mungu, utajo wa Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwake, ataishi maisha ya tabu. Ni tabu. Hata kila vile vile chakula kinakupa tabu, ukinywa vile vile kinywaji kina tabu. Leo tunashauriwa tule mboga za majani. Wangapi tunaziogopa hizo mboga za majani? Zina tabu vile vile. Kila kitu kigusa wewe ni tabu, tumbo, tumbo, tumbo. Nini shida? Ndio hapa waman a'radu an dhikri, hatuko katika utajo wa maasumina, hatuko katika utajo wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Karbala inakuja, Ashura inakuja, siku ya Jumanne insha Allah kunako majaliwa, majalisi yanaanza rasmi. Mashia, kwa hali ngumu hii tuliyokuwa nayo, tetemeko kubwa katika maisha ya mwanadamu tuliyokuwa nalo katika nyanja zote, njooni katika ngome isiyotetereka, njooni katika maisha ya raha yasiyokuwa na tabu, njooni katika dua zenye kukubalika ambazo hazikataliwi, katika kuadhimisha na kumtukuza na kumtaja Aba Abdullah al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Jitolee muda wako, jitolee mali zako, jitolee chochote ulichokuwa nacho kwa ajili ya Imam Hussein. Hapa ndiko kwenye kinga. Na kama ambavyo tulitangaza katika Ijumaa zilizopita, kuanzia Jumanne hiyo, utaratibu kama tulivyofanya mwaka jana, tutaanza kusoma ziarati Ashura kwa siku 40 mfululizo na dua la Alqama kwa ajili ya kinga. Tulifanya hivyo mwaka jana baada ya matatizo kuenea au kutajwa kuwa ni makubwa ya korona, Mwenyezi Mungu akatuvusha salama. Na hali kadhalika siku ya Jumanne ambayo ndio tunaanza Ashura, niliwaomba mashekhe na maustazi, yoyote atakayeingia muda ule wa alasiri kuanzia saa 10 saa 11, hata kama hakuna mtu, utaratibu ni ule ule, hata kama hakuna mtu, washa speaker, washa mic, soma ziara ya Ashura. Hatutaki kuiacha ziara ya Ashura na dua la Alqama kwa siku 40 mfululizo, ili tuwe na Al-Imam al-Hussein. Na utakapopata nafasi ya kuhudhuria, hudhuria. Umetingwa, weka nia yako. Lakini majalisi zetu zinaanza Jumanne mchana kama kawaida, na usiku ni Khatamul Anbiya kama kawaida. Ujumbe huu uwafikie watu wote. Na hali kadhalika kutakuwa na majalisi katika vituo vyetu vyote mida ya saa 10, na ratiba itatolewa hasa kwa kina mama mida ile. Tunaomba ratiba itakapotolewa kila mmoja awe ni mjumbe. Ashura, Karbala, Muharram ya mwaka huu iwe ni tofauti na miaka mingine, kwa sababu matatizo yamekuwa ni mazito zaidi. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
صل على محمد وآل محمد.
Wa salli ala wasi rasulillah amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa salli ala siddiqati tahira Fatimatu Zahra sayyidati nisa'i alamin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa salli ala sayyidi shababi ahli aljannat.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa salli ala a'immati almuslimin Imamu Zainul Abidin wa Imamu Muhammad al-Baqir wa Imamu Ja'far as-Sadiq wa Imamu Musa al-Kadhim wa Imamu Ali ar-Ridha wa Imamu Muhammad al-Jawad wa Imamu Ali al-Hadi wa Imamu al-Hasan al-Askari wal Hujjatu al-Qa'im al-Mahdi. Hujajika ala ibadika wa manaika fi biladika salatan kathiratan daima. Allahumma ij'alna min ansarihi wa awani wal mustashhadina bayna yadayhi. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Tabi Allahumma bainana wa bainahum bil khairat ya rabbal alamin. Rabbana atina.